Kina mama wajawazito wilayani Misungwi mkoani Mwanza wameaswa kujifungulia katika vituo vya tiba ili kutokomeza vifo vinavyotokana na matatizo ya uzazi. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya hiyo Juma Sweda wakati wa ufunguzi wa mafunzo kwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii katika kata ya Igokelo. Sweda amewataka wahudumu wa afya ngazi ya jamii wilayani Misungwi kutimiza wajibu wao ili kupunguza vifo vya kina mama wajawazito vinavyotokana na kutopata huduma stahiki za afya.
Mtu yote anayetaka huduma ya afya, mama na mtoto, aende kwenye kituo cha afya. Na inapotokea mtu amekufa kwa sababu hajaenda kwenye kituo cha afya, nataka tupate ripoti hiyo, kwa nini imetokea, why death, na elimu imetolewa, why death. Tukifanya hivyo tutakuwa tumewapa kazi hao wakufunzi ya kufanya kazi waliko.
Sasa hata kwenye wilaya yetu hali bado sio nzuri sana, kwa sababu kwa takwimu mwaka jana tulipata vifo 10 vya kina mama wajawazito. Sasa ndio maana serikali pamoja na kushirikiana na wadau na uongozi wa wilaya tukaona ni vema tuweze kufanya mafunzo kwa watoa huduma kwenye ngazi ya jamii ili waweze kusaidia katika kutoa elimu kwa jamii na vile vile kuweza kuwasaidia kina mama na watoto na jamii kwa ujumla kuweza kupata huduma bora katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya.
Misungwi Dr. Zablon Masato amesema kuwa mafunzo hayo yanafanyika kufuatia wilaya hiyo kukabiliwa na ongezeko la vifo vya kina mama wajawazito.
Jamii kuondokana na vifo vya mama na mtoto vinavyotokea kama ilivyosema kwenye takwimu ya 2015.
Kuonyesha kwamba kwenye eneo langu nitakaoenda kukua sasa baada ya kupata mafunzo, nahakikisha kwamba vitu kama hivyo havitokei kwa kuwashirikisha wakina mama na wakina baba kwa pamoja, kwa sababu lengo limeandikwa mama na mtoto.
Kwenye jamii kwamba waone umuhimu wa afya zao, waone umuhimu wa kuwahi kupimwa, wa kuwahi kutibiwa ili kuweza kupunguza vifo ambavyo vinatokana na kucheleweshwa, ambavyo vinatokana na kutopata huduma stahiki.